Bolt yazindua kipengele cha Family Profile kurahisisha safari za familia hadi watu 9 katika akaunti moja binafsi. Katika kipindi ambacho matumizi ya teknolojia yamekuwa yakikua kwa kasi na upatikanaji wa simu janja ukiwa unazidi kuimarisha ushirikishwaji wa jamii katika huduma za kisasa, sekta ya usafiri wa mtandaoni inayoongozwa na Bolt Tanzania inalazimika kuendelea kubadilika ili kukidhi mahitaji yanayoibuka miongoni mwa watumiaji. Kwa mujibu wa takwimu za ndani za Bolt, kati ya asilimia 2 hadi 6 ya safari za kila siku nchini huandaliwa kwa niaba ya mtu mwingine tofauti na mwenye akaunti, jambo linalohitaji uratibu wa kiufundi na ushirikishwaji wa taarifa kwa mikono. Kutokana na changamoto hiyo, Bolt sasa imezindua rasmi huduma ya Family Profile hapa Tanzania itakayomwezesha mtu mmoja kupanga na kulipia safari kwa niaba ya hadi watu 9 kwa kutumia akaunti moja tu ya Bolt. Kwa mujibu wa Bolt, huduma hii imelenga kurahisisha matumizi ya usafiri kwa familia na mitandao ya msaada ya kijamii. Kipengele hiki kinamruhusu mteja kualika wanafamilia au marafiki kujiunga kwenye profile yake, kuweka kikomo cha matumizi ya kila mwezi na kupokea taarifa za moja kwa moja kuhusu safari zinazofanyika. Wanachama wanaotumia app wanaweza kuomba safari wao wenyewe, huku mwenye akaunti akiwa na udhibiti kamili wa matumizi na taarifa zote. Ni muhimu kufahamu kuwa huduma hii haibadilishi sera za msingi za Bolt kuhusu sifa za abiria. Kila mtu anayechangia akaunti ya familia lazima awe na akaunti yake ya Bolt na kuwa na umri wa angalau miaka 18. Hii ina maana kwamba kipengele hiki hakiruhusu kuweka safari kwa watoto walioko peke yao bila uangalizi. Vigezo hivyo vimewekwa kwa kuzingatia masuala ya usalama na sheria za nchi. Huduma hii inafaa sana kwa wazazi, walezi au watu wanaosaidia jamii, wazee wasioweza kutumia simu janja au programu za usafiri mara kwa mara. Takwimu zinaonyesha matumizi ya usafiri wa mtandaoni yanakuwa kwa kasi miongoni mwa wazee, lakini changamoto kama ugumu wa matumizi ya app au njia za malipo huwa kikwazo. Family Profile inavunja vizingiti hivyo kwa kuruhusu mtu mmoja kusimama safari za wengine hata kama hawatumii app ya Bolt. Kwa kuwa Bolt sasa inatoa huduma katika mikoa kama Kilimanjaro, Mwanza na hivi karibuni Kahama, kipengele hiki kinawezesha wakazi wa Dar es Salaam kuwawezesha wazazi wao au familia waliopo mikoani kupata usafiri kwa urahisi kupitia usimamizi wa akaunti ya familia. Aidha, Family Profile inamwezesha mmiliki wa akaunti kuwa na udhibiti wa kifedha na utulivu wa akili. Mlezi au mfadhili anaweza kutumia kadi ya benki Visa kulipia safari za wengine bila wao kuwa na mzigo wa gharama binafsi. Hii linasaidia kupanga bajeti ya usafiri wa familia na kufuatilia matumizi kwa kila mwanachama. Pia anapata taarifa pindi safari inaanza au kuisha, na anaweza kuchukua hatua za haraka ikibidi, kama kufuatilia eneo la safari au kuwasiliana na abiria au dereva endapo kutatokea mabadiliko yasiyotarajiwa ya njia au kituo. Wahandisi wa Bolt wanaendelea kuboresha njia za usafiri, ramani na urahisi wa matumizi ili kukidhi matarajio ya wateja na madereva. Family Profile ni sehemu ya maboresho ya kiusalama na kuaminiana yanayozidi kuongezewa katika jukwaa hilo. Dimi Kanyankole, meneja mkuu wa Bolt kwa Kenya na Tanzania, amesema katika Bolt tunalenga kubuni suluhisho la usafiri linalokidhi mahitaji halisi ya kila siku ya wateja wetu. Uzinduzi wa kipengele cha Family Profile ni hatua kubwa katika kuwezesha wateja kuwapatia wapendwa wao usafiri wa uhakika na kisasa na salama, kwa kuunganisha udhibiti wazi na kubadilika katika kipengele kimoja. Tunajivunia kuongeza thamani halisi na utulivu kwa kaya nyingi kote Tanzania, amesema Dimi Kanyankole. Na kukumbusha tu, kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi subscribe. Hii ni Vuzo Media, tuko hapa kukuhabarisha na kukupa yale ambayo unayahitaji.